Kiwango cha ufukara, unakula kwa shida, unakula kwa shida, unavaa kwa shida. Sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele. Unajua kabisa maisha yako ni magumu kwa sababu ya umaskini. Umaskini umekutesa, ni kiwango cha ufukara. Kula yako ni muujiza, kula yako, kula yako, vaa yako ni muujiza. Sogeni hapa mbele, tuomboleze mbele za Bwana. Unajua kabisa una maisha magumu sana ya kiuchumi, kiwango cha ufukara, unalala kwa shida, unalala kwa shida, unakula kwa shida, maisha hayaendi, maisha yanakoma, maisha yanakoma. Hata ada za watoto kwenda shule imekuwa ni ngumu. Na yuko mtu yuko hapa, una madeni ya kutosha mpaka unabadilisha njia, madeni yamekuzidi, kila unachofanya kinakufa, hakisogei, kila unachokifanya hakiendi. Madeni, madeni, mpaka unaishi kwa hofu. Wakutana na wale kukopesha, nafsi yako inaugua, nafsi yako inaugua. Kuna mtu yuko hapa, ndio una kazi, ndio una kazi, lakini madeni, madeni. Umeajiriwa, una mshahara, huoni furaha ya mshahara wako, huoni sababu ya kuwa na kazi, ingawa umeajiriwa, lakini maisha yako, mshahara wako haukusaidii kwa mwezi mmoja. Ikifika tarehe 5, mshahara wa maisha, unakopa dukani, una madaftari ya madeni kwenye maduka, kwenye kila mahali. Watu wakikuona kwa nje ni mtu aliyefanikiwa, lakini una msiba ndani yako wa siri. Huoni furaha ya kazi yako, huoni furaha ya mshahara wako. Tamani usogee hapa mbele. Elohim, zile bahasha ziko hapa. Naomba bahasha zigawanywe haraka. Wakati na mwabudu Mungu, gawa hizi bahasha. Wahudumu, gaweni bahasha mara moja kwa watu.
Elohim, Elohim, Adonai, Shama, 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 Elohim, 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 Adonai, Shama, Shama.
Hapa mbele hamjawapa bahasha, hapa mbele hamjawapa bahasha. Hapa mbele wape bahasha, wapeni bahasha hapa mbele. Gaweni bahasha hapa mbele. Wapeni bahasha. Chukua tu bahasha kwa imani. Chukua tu bahasha kwa imani, chukua tu bahasha. Hata kama huna sadaka. Hata huna sadaka, chukua tu bahasha kwa imani. Na wewe pokea kwako, ija chukua bahasha. Wewe chukua bahasha, chukua tu bahasha. Wapeni bahasha kwa wapeni bahasha. Kila mtu achukue bahasha. Kuna kitu bado nakisikia nafsini mwangu. Kuna mtu anaona kama yuko kwenye nafasi nzuri, lakini hali yake ni mbaya sana. Moyo wake unaugua, Nafsi yake inaugua. Kwa picha ya nje anaonekana kwamba kwenye nafasi nzuri, lakini moyo wake unajua msiba wake. Mahali walipo, mlilie Mungu leo. Na mimi nipe ya kwangu bahasha, na mimi nipe bahasha. Nisikilize, hata kama huna sadaka kabisa, chukua bahasha. Mungu atakupa sadaka. Biblia inasema wazi, anatupa mbegu ya kupanda na mkate kwa ajili ya chakula. Tutaomba hapa, Mungu akupe mbegu, akupe sadaka katikati ya huo maskini na ufukarai. Yule mama wa Sarepta alikuwa na konzi kidogo. Elia akasema, nipe mimi kwanza, kisha jifanyie na mwanao. Ile konzi haikuisha. Kwenye sadaka kutafuta uso wa Bwana, hata kama huna kabisa, weka hata 100, weka hata 100. Lakini maada Mungu anajua huna, weka hata 200, lakini kila mtu atoe. Inua mikono yenu mbele za Bwana. Sema, e Mungu uliye hai.
E Mungu uliye hai.
Wote mpaka kule nje. Sema, e Mungu uliye hai.
E Mungu uliye hai.
Nimesikia habari njema.
Nimesikia habari njema
za ufalme wako.
Za ufalme wako.
Roho maskini.
Roho maskini.
Imepiga.
Imepiga.
Makusudi yako.
Makusudi yako.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Wako watu mahali.
Wako watu mahali.
Wananisubiri.
Wananisubiri.
Nikafanye kazi.
Nikafanye kazi.
Nikafanye huduma.
Nikafanye huduma.
Wako watu mahali.
Wako watu mahali.
Wamekwama.
Wamekwama.
Kwa sababu yangu.
Kwa sababu yangu.
Leo nimeelewa.
Leo nimeelewa.
Leo nimefahamu.
Leo nimefahamu.
Huu maskini.
Huu maskini.
Huu fukara.
Huu fukara.
Sio wa kwangu.
Sio wa kwangu.
Nimefungwa nao.
Nimefungwa nao.
Kiagano.
Kiagano.
Ndani ya jamaa yangu.
Ndani ya jamaa yangu.
Ndani ya ukoo wangu.
Ndani ya ukoo wangu.
Ndani ya kabila langu.
Ndani ya kabila langu.
Leo ninarudi.
Leo ninarudi.
Kwenye madhabahu yako.
Kwenye madhabahu yako.
Kwa moyo wa toba.
Kwa moyo wa toba.
Ee Mungu, natubu.
Ee Mungu,
kwa ajili ya maagano.
Kwa ajili ya maagano.
Niliyofungwa nayo.
Niliyofungwa nayo.
Kwenye ukoo wangu.
Kwenye ukoo wangu.
Ukoo wangu.
Ukoo wangu.
Tumekuwa maskini.
Tumekuwa maskini.
Kwa vizazi vinne.
Kwa vizazi vinne.
Tumekuwa maskini.
Tumekuwa maskini.
Kwa vizazi vinne.
Kwa vizazi vinne.
Na huu maskini umelenga makusudi yako ndani yangu yasitimie.
Na huu maskini umelenga makusudi yako ndani yangu Yasitimie.
Nimejua.
Nimejua.
Nimeomba.
Nimeomba.
Vibaya.
Vibaya.
Nilitafuta.
Nilitafuta.
Kwa ajili ya nafsi yangu.
Kwa ajili ya nafsi yangu.
Lakini sikujua.
Lakini sikujua.
Kanuni.
Kanuni.
Ya kukuleta.
Ya kukuleta.
Haraka kwangu.
Haraka kwangu.
Leo nimejua.
Leo nimejua.
Umaskini.
Umaskini.
Unazuia.
Unazuia.
Kusudi lako.
Kusudi lako.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Ziko baraka.
Ziko baraka.
Kuna utajiri.
Kuna utajiri.
Kuna mafanikio.
Kuna mafanikio.
Umekusudia.
Umekusudia.
Kuyaleta kwangu.
Kuyaleta kwangu.
Ili huduma yako.
Ili huduma yako.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Itimie.
Itimie.
Mungu uliye hai.
Mungu uliye hai.
Ninaamini.
Ninaamini.
Unanisikia.
Unanisikia.
Ninaamini.
Ninaamini.
Umeleta hii semina.
Umeleta hii semina.
Unipe mbinu.
Unipe mbinu.
Za kutoka.
Za kutoka.
Nilipofungwa.
Nilipofungwa.
Kiagano.
Kiagano.
Ninaomba toba leo.
Ninaomba toba Juu ya zile madhabahu.
juu ya zile madhabahu. Zilizojengwa.
Zilizojengwa.
Kwenye ukoo wangu.
Kwenye ukoo wangu.
Kwa vizazi vinne.
Kwa vizazi vinne.
Tumetoa sadaka.
Tumetoa sadaka.
Tumefanya viapo.
Tumefanya viapo.
Tumefanya maagano.
Tumefanya maagano.
Na tumefungwa.
Na tumefungwa.
Kihalali.
Kihalali.
Kwa sheria.
Kwa sheria.
Ya rohoni.
Ya rohoni.
Mungu uliye hai.
Mungu uliye hai.
Ninaingia.
Ninaingia.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Maana wamesema, na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa neno lako ambalo umesema nami jana na leo Nina ujasiri kama Gideoni wa kusogea mbele madhabahu yako kwa moyo wa toba na maombolezo, kwa moyo wa toba na kulia mbele zako.
Maana na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa neno lako ambalo umesema nami jana Nina ujasiri kama Gideoni wa kusogea mbele madhabahu yako kwa moyo wa toba na maombolezo, kwa moyo wa toba na kulia mbele zako.
Nimejua si mapenzi yako niwe fukara, nimejua si mapenzi yako niwe maskini, nimejua si mapenzi yako niwe jinsi nilivyo, ni kwa sababu ya agano la umaskini.
Nimejua si mapenzi yako niwe fukara, nimejua si mapenzi yako niwe maskini, nimejua si mapenzi yako niwe jinsi nilivyo, ni kwa sababu ya agano la umaskini.
Leo ninaingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Leo ninaingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Sheria ya ulimwengu wa roho imetoa uhalali wa kufungwa na umaskini, kwa sababu nilitoa sadaka na baba zangu na mama zangu kwa vizazi vinne, na hiyo sadaka ikanifunga kiagano kwenye madhabahu ya ukoo wangu inayotoa umaskini.
Sheria ya ulimwengu wa roho imetoa uhalali wa kufungwa na umaskini, kwa sababu nilitoa sadaka na baba zangu na mama zangu kwa vizazi vinne, na hiyo sadaka ikanifunga kiagano kwenye madhabahu ya ukoo wangu inayotoa umaskini.
Leo naingia kwa damu ya Yesu.
Leo naingia kwa damu ya Yesu.
Leo naingia kinyume na hiyo sheria ya rohoni kwa kanuni ya toba.
Leo naingia kinyume na hiyo sheria ya rohoni kwa kanuni ya toba.
Ninapoachilia toba, e Bwana, mbele madhabahu yako, damu ya Yesu iingie ulimwengu wa roho.
Ninapoachilia toba, e Bwana, mbele madhabahu yako, damu ya Yesu iingie ulimwengu wa roho.
Inapoingia ulimwengu wa roho kwa toba, damu ya Yesu iingie ulimwengu wa roho, ikabadilishe ile sheria.
Inapoingia ulimwengu wa roho kwa toba, damu ya Yesu iingie ulimwengu wa roho, ikabadilishe ile sheria.
Damu ya Yesu iingie ulimwengu wa roho, ikabadilishe ile sheria ya ukoo wangu inayonifunga kiagano kwenye roho ya umaskini.
Damu ya Yesu iingie ulimwengu wa roho, ikabadilishe ile sheria ya ukoo wangu inayonifunga kiagano kwenye roho ya umaskini.
Inapoachilia toba, e Bwana, mimi binafsi na ukoo wangu kwa vizazi vinne, damu ya Yesu iingie kazini, ikabadili ile sheria kwenye hiyo madhabahu ukoo wangu.
Inapoachilia toba, e Bwana, mimi binafsi na ukoo wangu kwa vizazi vinne, damu ya Yesu iingie kazini, ikabadili ile sheria kwenye madhabahu ya ukoo wangu.
Damu ya Yesu, hiyo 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 damu ya Yesu iingie kazini, ulimwengu wa roho ikabadili sheria na kanuni na ada zilizowekwa ulimwengu wa roho, ile sheria ya Wamedi na Wajemi, ile sheria ilifungwa isibadilike, lakini Danieli alipoingia kwa sheria ya Mungu wake, ile sheria ya Waajemi na Waajemi na Wamedi ilibadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo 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 damu ya Yesu iingie kazini, ulimwengu wa roho ikabadili sheria na kanuni na ada zilizowekwa ulimwengu wa roho, ile sheria ya Wamedi na Wajemi, ile sheria ilifungwa isibadilike, lakini Danieli alipoingia kwa sheria ya Mungu wake, ile sheria ya Wajemi na Wajemi na Wamedi ilibadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Naingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Achilia toba binafsi, achilia toba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, mwambie Mungu, mwambie Mungu juu ya ukoo wako. Piga picha ya ukoo wako, piga picha ya umaskini ndani ya ukoo wako, uachilie toba, uachilie toba. Mbingu saa hii zinasubiri toba yako, mbingu saa hii zinasubiri toba yako, mbingu saa hii zinasubiri toba yako. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye hataingia kwa hasira, hataingia kwa hasira. Mwambie Mungu, nimejua leo huu maskini sio haki yangu, huu maskini sio haki yangu. Achilia toba, achilia toba, achilia toba. Hiyo toba inabadili ile sheria ya ukoo wako, hiyo toba inabadili ile sheria na kanuni ndani ya ukoo wako. Hiyo toba, hiyo toba, hiyo toba, hiyo toba inabadili sheria na kanuni katika ulimwengu wa roho. Natamani Nione mtu mwenye hasira, natamani nione mwanamke mwenye hasira, mwenye hasira. Natamani nione mwanamume mwenye hasira anayesema imetosha, anayesema imetosha. Huu maskini ukisema imetosha, toba yako itaonyesha imetosha. Achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba. Madhabahu ya Mungu inasubiri toba yako. Madhabahu ya Mungu inasubiri toba yako. Waliofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaofuatilia kwenye mitandao, wanaofuatilia Facebook, ni wakati wako wa kuachilia toba, ni wakati wako wa kuachilia toba, ni wakati wako. Mahali ulipo, mahali ulipo, upo kazini, upo njiani, upo kwenye gari, unaposikia mafundisho haya, unaposikia mafundisho haya, achilia toba, achilia toba. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Ulimwengu kwa roho, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatokea. Achilia toba, achilia toba, achilia toba. Mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi. Unafuatilia kupitia YouTube, mahali ulipo sahihi, achilia toba, achilia toba, achilia toba. Mbingu mahali ulipo zinasubiri toba yako, mbingu zinasubiri toba yako. Wewe ambaye umechoka na umaskini, ambaye umechoka na wewe maskini, kanuni ni toba, kanuni ni toba, kanuni ya Mungu hukufuata hapo, kanuni ni toba. Maana ulifungwa kihalali, ulifungwa kisheria, sheria ya ulimwengu wa roho imekufunga. Unapoachilia toba, unapoachilia toba, ile sheria inabadilika. Yes, achilia toba, achilia maombi, achilia maombi. Ni saa yako ya kumlingana Bwana, ni saa yako ya kumlingana Bwana, ni saa yako ya kumlingana Bwana. Gideoni alimlingana Mungu wake na Mungu wake akamchilia, na Mungu wake akamchilia, ili vifungo vikose uhalali. Inategemea toba yako, ili vifungo vya ukoo wako vikuachie, vikuachie. Kanuni ni toba yako. Toba yako inafanya miungu ikose nguvu ya kushika mikono yako. Toba yako inafanya mizimu ikose uhalali wa kushika fikra, wa kushika ufahamu wako. Achilia toba mwanamke, achilia toba mwanamume. Yes, mbingu ziko wazi zinasubiri toba yako. Mbingu ziko wazi zinasubiri toba yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuna watu wamemaanisha, kuna watu wamemaanisha na mbingu zao zinapokea toba yao. Kuna watu wamemaanisha na mbingu zao zinapokea toba yao. Kuna watu wamemaanisha na mbingu zao zinapokea toba. Mbingu kiti cha rehema inasubiri toba, kiti cha rehema inasubiri toba. Hii ni saa ya kukata rufaa. Kama nasikia machozi yaruhusu tu yatoke. Alimwambia mtumishi wake, nimeona machozi, nimeona maombi, nimeona machozi, ninaona watu machozi yanachuruzika kwenye macho yao, ninaona watu wanaomba kwa kulia. Madhabahu ya Bwana inaona machozi yako mwanamke, madhabahu ya Mungu inayaona hayo machozi. Usijizuie, usijizuie, acha tu yatoke, acha tu yatoke. Yanapotoka yanaongea mbele za Bwana. Alimwambia mtumishi wake, alimwambia Hezekia, nimeyaona machozi yako, nimeyaona machozi yako, nimeona maombi na machozi. Acha machozi yachuruzike, acha machozi yachuruzike, maana saa hii haya machozi yanaongea ule msiba wa maskini. Haya machozi yako yanaongea msiba wa umaskini wako. Haya machozi yanaongea ule msiba wa ufukara wako. Haya machozi yanaongea msiba ulio nao unawakilishwa na maombi yako na machozi yako. Yaachilie kwa Bwana, yaachilie kwa Bwana Mungu uliye hai. Inaomba toba, inaomba rehema kwa ajili ya maagano ya maskini walioshika watumishi wako wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia YouTube, walioko hapa kwenye madhabahu. Inaomba toba kwa ajili ya mama huyo, inaomba toba kwa ajili ya baba huyo aliyeko mahali hapa. Inatubu e Bwana kwa ajili ya sadaka zilizotolewa, inatubu e Bwana kwa ajili ya maagano yaliyofungwa, yaliyofungwa, yaliyofungwa. Mikono yake imefungwa, nafsi yake imefungwa, fikra Zake zimefungwa, ardhi yake imelaaniwa, ardhi yake imelaaniwa. Nami naomba toba leo, naomba toba kwa ajili ya kanisa lako ambayo inafuatilia maombi haya, ninaomba toba kwa ajili ya kila mtu, ninaomba toba anafuatilia Facebook, ninaomba toba anafuatilia YouTube, ninaomba toba kwa ajili ya walioko mahali hapa. Ni kweli Baba, tumefungwa kiagano, roho maskini ina uhalali na maisha yetu, roho ya umaskini imetufunga kihalali, lakini jioni ya leo Baba, inakata rufaa, inakata rufaa kupitia damu ya Yesu, inakata rufaa kwa damu ya Yesu, inakata rufaa. Mungu aturehemu, mapatilizo yako yapo juu yetu, unatupatiliza ni kwa sababu tuliyafanya haya kwa baba zetu, mama zetu, tulifanya haya kwa vizazi vile. Tumerithi umaskini kwenye jamaa zetu, jamaa zetu ni maskini, nasi pia tumekuwa maskini, nasi pia tumekuwa maskini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo iingie kazini, iingie kazini kubadilisha ile sheria ya ulimwengu roho ambayo Bwana tumefunga nayo kiagano. Hiyo sheria inabadilika, hiyo sheria ibadilike, hiyo sheria ibadilike kwa jina la Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, unatupa mbegu ya kupanda. Mungu aliye hai, uwape mbegu ya kupanda kwa jina la Yesu. Utupe mbegu, utupe mbegu. E Bwana, hawana sadaka, hawana sadaka, hawana sadaka. Achilia sadaka kwao, achilia sadaka kwao. Mungu aliye hai akupe sadaka, Mungu aliye hai akupe sadaka. Gideoni alitoa sadaka. Mungu aliye hai aliyekusudia kutembelea msiba wako akupe sadaka, akupe sadaka, akupe sadaka, akupe sadaka, akupe sadaka. Ile mama wa Sarepta alikuwa na sadaka aliyeachilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ile sheria ya rohoni, ya rohoni ilibadilika, ilibadilika. Mungu aliye hai, wape sadaka watumishi wako, wape sadaka yule ambaye hana sadaka kabisa. Mungu aliye hai, leo fungua mlango wa kupata sadaka, ili Bwana ujidhihirishe kwake binafsi, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu aliye hai, asante Mungu aliye hai. Huyu ni Mungu tuponyaye, huyu ni Mungu tuponyaye, huyu ni Mungu tuponyaye. Kwa kupigwa kwako tumeponywa, kwa kupigwa kwako tumeponywa.